Katika uchaguzi kama rushwa inayoanzia ndani ya CCM. Hakuna ubaguzi mbaya wa aina yoyote kama ubaguzi unaoanzia ndani ya CCM. Kama hivyo ndivyo, nawahakikishia atakayetutoa kwenye reli ya kujenga utaifa na demokrasia ndani ya chama tukambaini kwa ushahidi, hata kaa ndani ya CCM, itabidi atafute chama kingine. Ni tahadhari ambayo haina uhusiano na vitisho, ndio ukweli wenyewe. Ndio maana nawaomba mwenyekiti na timu yako ya wenye viti ambao nyinyi ndio mtakalia viti ya vikao vyote vya uteuzi, vingine vitaishia hapa hapa hivyo vikao bila hata kwenda makao makuu kwa udiwani, na mapendekezo yenu yatakuja makao makuu. Hebu zingatieni haki, na kama kuna watu wameanza kusambaza ugonjwa huo nilioutaja, wazuieni, sio kwa maneno, kwa vitendo, kwa kuwaita katika vikao wajieleze kama wanayoyafanya wao ni wanachama wa CCM au sio wanachama wa CCM. Tukibaini kabisa kwamba mmewavumilia, mmewalea, mmepuuza uchafu huo wanaoufanya, sisi makao makuu kikatiba tuna uwezo wa kuingilia eneo lolote la uongozi kusahihisha makosa. Hizi siasa za funika kombe mwanaharamu apite zimepita. Hakuna kufunika kombe, ni kulifunua, na kama lina uvundo ni kulitupa. Siasa za funika kombe mwanaharamu apite zimetufikisha pabaya CCM. Nidhamu imepotea. Unamkuta mtu mzima kabisa ana uzoefu, ni kada maarufu, jina kubwa zito na limejengwa kwa muda mrefu, mdomo wake mchafu, anatukana watu, anadharau viongozi wenzake. Hakuna funika kombe mwanaharamu apite. Uwe umeyafanya juu, hakuna juu. Uwe umeyafanyia chini, tutakufuata chini. Ukienda sambamba, tunakufuata sambamba. Lakini tusiingiliane kwenye uongozi. Yako mamlaka ya katiba kwenye tawi, fanya jukumu lenu, peleka mapendekezo kwenye kata. Kwenye kata fanya hivyo hivyo, kwenye wilaya fanya hivyo hivyo, kwenye mkoa fanya hivyo hivyo, kwenye taifa. Sisi hatuna wanachama, sisi ni waratibu wa siasa za chama. Wanachama wako huku huku Kazuramimba. Kamati zote za uongozi zikiwemo usalama na maadili zitende haki. Msiwaite watu kuchafua mafaili yao kwa mashtaka ya kutengeneza, mkawaacha wale ambao wana mashtaka halisi. Maka wako waliofikishwa kwenye vikao vya nidhamu kwa mashtaka ya kutengeneza. Tusifanye hivyo, ni kuvunja haki. Lakini msiwaache watu ambao mashtaka yao ni halisia, vitendo vyao vinaonekana, ushahidi upo, wamechafua hali ya hewa, wanaachwa. Msiwaache. Kwa nini msiwaache? Kwa sababu tukichafua chama tunachafua nchi. Mwalimu alisema bila CCM madhubuti nchi yetu itafanya nini? Itayumba. Nchi haiyumbishwi na upepo wa kisulisuli, inayumbishwa na vitendo viovu vya rushwa, dhulma, ubaguzi. Sio upepo wa kisulisuli. Tusiyumbishe nchi kwa kuyumbisha chama. Chama chetu sasa hivi ni madhubuti, kimeanza kuaminika, kinapendwa. Wote hapa hakuna aliyezomewa akiwa amevaa nguo ya CCM. Kwa nini? Kwa sababu wananchi wameanza kutuamini.
Sasa tusianze kujichafua sisi wenyewe. Mwisho nizungumzie masuala yanayohusu mwelekeo na ilani ya